Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mapinduzi! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge 2023, ndugu yangu Abdalla Shaibu Kaimu, wananchi wa wilaya ya Tarime wanashauku na hamu kubwa sana ya wewe kupitia mradi wao kukagua, na kama itakupendeza basi utuwekee jiwe la msingi. Mimi ninayezungumza nanyi naitwa Dr. Vincent Mashinji, mkuu wa wilaya ya Serengeti na ni kaimu mkuu wa wilaya ya Tarime. Asante sana.
Wanaompenda Mama Samia, mama wa taifa, mikono juu. Hapa kupitia mapato ya ndani na maagizo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na maagizo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, mama wa taifa, tumeleta fedha milioni 500 hapa. Ninaomba watu wa Kwihancha na kamati ya ujenzi mjipigia makofi mengi sana kwa kazi nzuri amefanya hapa. Tunajua mna uchu na adha kubwa ambayo mmeipata kwa muda mrefu. Ndio maana mlipoanza kuwa na kamati ya ujenzi hapa mkapata mkandarasi, wananchi mlipiga kelele, diwani alipiga kelele na viongozi wote tukakubaliana kama halmashauri chini ya mkurugenzi nishati, tukaondoa ile kamati, tukaondoa na mkandarasi, tukapata mwingine. Jipigia makofi. Lakini la pili, wananchi wenyewe wamejitolea sana kusimamia, kudhibiti, lakini pia na kutoa ushirikiano ili tupate kituo cha afya hapa. Tunawashukuru sana. Ujenzi huu, hii ni awamu ya kwanza ya majengo 4 mpaka 5, na tukishapata kibali cha kuweka jiwe la msingi, kama kiongozi ataridhia, maana yake huduma zitaanza mara moja. Wametuambia wataalamu kwenye jengo hili la OPD na maabara, kila kitu kipo, hata milango watapachika na kuanza kupata huduma. Na mimi nataka nimuombe mkurugenzi kwamba kwa kuwa eneo hili wananchi walikuwa wanapata huduma ya afya kwenda Serengeti Mgumu, wanaenda Mliba, wanaenda kule Masanga kwa private au Nyamwaga au Tarime mjini, ili wananchi wafurahie ujio wa Mwenge hapa, wafurahie kuleta fedha kujenga kituo cha afya, huduma ianze mara moja, madawa yapatikane, madaktari waongezeke, ili wananchi hawa waendelee kutuunga mkono katika kazi hii. Lakini vile vile watu wote ambao wanapata huduma napata fursa ya kujenga kwenye miradi mbalimbali, tunataka usimamizi kama huu. Ile kamati ni watu wa kawaida kabisa, wakulima wa kijijini na wachungaji, lakini walijitoa, wamesimamiwa, wamekuwa na moyo, wamefanya kazi ya kutoa nguvu zao. Tena wamefanya kazi hiyo hawajapata senti 5. Maana katika fedha ile milioni 500 hakuna asilimia ya posho ya kamati ya ujenzi. Tunawapongeza sana, tunawashukuru. Mimi niliwaahidi kwamba kiongozi wa mbio za Mwenge akikubali tu kuweka hapo jiwe la msingi, tutaonana angalau wapate maji ya kunywa kama sehemu ya shukrani kutoka kwangu kama mbunge wa eneo hili. Lakini nataka niwaambie, hiki kituo mnachokiona, mkienda kule Bumera kuna kituo cha afya kama hiki. Ukienda kule Manga, Mtana kuna kituo cha afya kama hiki. Ukienda kule Magoma kuna kituo cha afya kama hiki. Lakini vile vile tumepata fedha nyingi kutoka Mama Samia, mama wa taifa. Ametupa shilingi bilioni 1. Tumejenga shule sekondari Nyasalicho na diwani wake yuko hapa Wabinagi na watoto wanasoma. Tumepata fedha milioni 600 kujenga shule sekondari Bukira na watoto wanasoma wanapozungumza hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, tunalalamika pia huduma mbalimbali na upungufu wa watumishi wa umma. Nafurahi kuambia walimu hawajatosha, lakini tumepata walimu wengi katika masomo ya sayansi. Kazi kwenu walimu, kazi kwenu wanafunzi na kufanya vizuri. Lakini hapa Kwihancha kuna mradi wa maji. Sio kwamba maji yapo Kwihancha peke yake, la hasha. Lakini mradi wa maji kama huu utakuta kule Magoto kwa Mheshimiwa Simon Klasi, mwenyekiti wa halmashauri. Mradi kama huu utakuta maji yapo kule Itirio. Lakini maji haya yameenda mpaka Sirari. Lakini kubwa kuliko yote kwenye upande wa maji, Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi Mama Samia Mama wa Taifa ametoa fedha shilingi bilioni 138. Maji yanatoka Ziwa Victoria yaende Tarime mjini, yanaenda mpaka Sirari kwa Sagara Nyebikwe, na kule wanaweka tengi la maji, maji yatoke kule Sirari kwa Sagara yaende Kuikilo kwa Nation Chuma, yashuke kwenda Pemba kule, lakini yaje mpaka hapa Nyamwaga. Mpango wetu maji yatoke Nyamwaga yaende Mliba kwenye kituo cha afya. Hapo vipi? Hapo vipi? Piga makofi kwa Mama Samia. Nyanyua mkono juu kwa Mama Samia, mama wa taifa. Lakini hauishii hapo. Tumeongea na waziri wa maji Jumaa Aweso kwamba tawi moja lianzie kule Rorya lije mpaka Komaswa, ikimbia Nkerege pale Korobijani, waje mpaka hapa Kibasuka, Wegita, yapite na Kunguru, yaende mpaka Matongo, Kemambo. Hayo maji yatafika hapa Kwihancha, yaende Karekatonga. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini tumepata mradi wa haraka haraka kupitia fedha CSR na mgodi umeridhia kwamba maji yatatoka katika mgodi kwenye chanzo chao yataenda kwenye kata 5 na vijiji 11. Kama maji yanafika hapo Mseke, matarajio ni kwamba tunapeleka maji mpaka Kibaso sekondari. Hapo vipi? Na mkurugenzi tumekubaliana atenge fedha lile bweni likamilike, watoto wa kike wakae pale wasitembee umbali mrefu, ili tupate kina Mama Samia wengi. Niendelee ama nisiendelee? Niendelee au nisiendelee? Wanaotaka niendelee mikono juu. Asante sana. Hii barabara mnayoiona ambayo leo unaweza ukatoka hapo ukaenda mpaka Mgumu Serengeti kwa Dr. Mashindi, unaweza ukatoka hapo ukaenda mpaka Masanga, unaweza ukatoka hapo ukaenda mpaka Mlima, ukaenda Itilo, ukaenda Nyansinja, ukaenda Sirari, ukaenda Bumera, ukarudi kuja Manga, ukaja mpaka hapa. Jimbo zima kazi inafanywa nzuri na Injinia Charles Maro wa TARURA, pigia makofi mengi sana. Lakini vile vile maeneo yote ambayo yalikuwa hapitiki sasa yanapitika. Tumeingia kwenye jimbo hili chini ya Mheshimiwa Ngicho na kamati ya siasa, mimi na Simon Grace na madiwani wengine, tulikuwa na vijiji 26 ambavyo havina umeme. Karekatonga umeme upo haupo? Nyabirongo je? Kitawasi? Tunaomba upeleke salamu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, kwamba watu wa Kwihancha wanamshukuru sana. Piga makofi mengi sana kwa Mama Samia. Hapa tangu nchi imepata uhuru ndio kwanza wananchi wamekuja kuona kituo cha afya, na wewe umekuwa mtu wa kwanza mkimbiza mwenge kitaifa kufika Kwihancha. Karibu sana, peleka salamu, wananchi wanamuunga mkono. Lakini jambo la pili, jimbo hili lina kata 26, vijiji 88, vitongoji 500. Umetembea sehemu hata robo haijafika. Ikikupendeza mwambie Mheshimiwa Rais, kwenye kata 26 hakuna kata ambayo haina mradi wa maendeleo. Na mtindo ulioona hapa Kwihancha wa usimamizi usio na wasiwasi. Siku nyingine mwenge ukija wewe saidi tu kabla kukagua, kwa sababu utakuta makubwa mazuri kuliko haya. Mbio za mwenge oye! La mwisho nataka nikuhakikishie kwamba chama na serikali, mwenyekiti wa chama na kamati ya siasa, mbunge wa jimbo hili, mwenyekiti wa halmashauri, madiwani, watu wa Chama cha Mapinduzi, tunasubiri mawili: uchaguzi ufike mwakani, tunachukua tunaweka 2025 kabla Mama Samia na wabunge wake na madiwani litajaa. Na kule bungeni napiga mwingi sana bungeni, usipigi mwingi. Wangapi wananiona bungeni? Piga makofi kwa Mama Samia.
Leo Mwenge wa Uhuru umekuja kuzindua jengo kituo cha afya Kwihancha. Haya ni maendeleo. Ndugu zangu, niliwaambia tupeni kura CCM, tutawajenga Kwihancha. Si mnaona barabara ni safi, madaraja yanajengwa, vituo vya afya vinajengwa. Kalekatonga TANAPA inajenga nani dispensary kule nakoishi. CCM oye! Mama Samia oye! Hii ni awamu ya akina mama, na akina mama ni wengi kwenye nchi hii. Tunataka kura zenu zije kudhihirika 2025 kwa mama mwenzenu, muonyeshe nguvu mlizonazo akina mama kwenye taifa letu. Sisi wanaume tumekubali, nyie akina mama hamjakubali.
Raia wema kabisa, mnayo mapenzi ya dhati na Mwenge wa Uhuru na mnayo mapenzi na Mheshimiwa Rais. Makofi mengi sana wanaTarime. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, itoshi kusema, Mheshimiwa mbunge amesema sana, amesema maneno mazuri kwa dhati kabisa. Ndugu wananchi, tumemsikia. Tumpigieni makofi sana Mheshimiwa mbunge kwa maneno mazuri. Itoshe mimi niende moja kwa moja kwenye lengo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nichukue fursa hii kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 umefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, sambamba na kutembelea, kujionea, kukagua na kuangalia maendeleo ya mradi husika, ikiwa ni pamoja na kuangalia ubora na viwango vilivyozingatiwa, sambamba na kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi matokeo pamoja na maendeleo ya mradi husika. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, niungane na Mheshimiwa mbunge kuipongeza kwa dhati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Na wanaTarime, Mheshimiwa mbunge ametuambia, tunaona mwenye macho ambaye tazama, ukiangalia unaona kazi ambayo inaendelea kufanyika. Ni historia, ni jambo ambalo hatujawahi kuona. Hongera sana tena na makofi mengi sana kwa dhati, Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema haitoshi kusema, nichukue fursa hii pia kukushukuru wewe mwenyewe binafsi, Mheshimiwa mbunge, viongozi wote wa chama na serikali, mwenyekiti, mkurugenzi wa halmashauri sana kabisa, kutokana na namna ambavyo mnatumia fedha katika kuendeleza programu ya miradi mikubwa ya maendeleo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa wazi kabisa niseme, baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka zimepangwa vizuri, zinajieleza vizuri, hazina shaka yoyote, hongereni kabisa. Lakini sambamba na nyaraka pia tumetembelea na kujionea mradi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa dhati kabisa kwenye hili naomba niwe mwazi, mradi viwango na ubora umezingatiwa vya hali ya juu. Hongereni sana, mmeupiga mwingi sana kwa mradi huu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema hayo, ninatambua dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema kabisa na Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini. Na kwa dhati kabisa viongozi mpo kazini, mnafanya kazi kubwa. Ndio maana matokeo wakati mradi unaendelea mpaka palipofikia, mradi unaridhisha kwa viwango kabisa, unajiuza kabla huja kumaliza. Hivyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikuhimize tuendelee kusimamia mradi ukamilike kwa wakati, uwe na ubora na viwango vinavyotakiwa, ili wanaTarime waendelee kufaidika na matunda na mapenzi makubwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo machache, toshi kusema Mwenge wa Uhuru kwa sasa, baada ya kuona kazi kubwa na mzuri, tumeridhika na mradi na tuko tayari kuweka